Habari gani mwanafamilia wa Insta Story, ni wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo zinaendelea kwa mtandaoni. E bwana, tunaweza kusema kitu alichokionyesha Adam Mchomvu kimeweza kushtua watu wengi sana, na mwitikio wa watu umekuwa mwingi sana baada ya kuona Adam Mchomvu leo hii anamsupport Diamond Platnumz kwa nguvu zake zote kwamba Diamond achukue tuzo. Na mimi nikasema kwamba ni kitu kizuri sana hicho kifanya, kwa sababu inakuwa sio vizuri kwamba msanii ambaye anawakilisha baadhi ya media hazimsupport, msanii ambaye labda ndo wanamtegemea wana East Africa, alafu baadhi ya watu hawamsupport, inakuwa sio poa. Tuweza kuona jana kina Mwijaku ambao walikuwa wanamtoka juzi wanampondea kwamba aweza akachukua yeye kula yake ni kwenda kwa Burna Boy na watu wengine kama hivyo tuweza kuwaona. Lakini kuna watu kama kina Mange Kimambi, kina Diva the Boss, kina Wema, kina Kajala waliweza kusimama na Diamond kwamba sisi na Diamond dam dam tutakufa naye mpaka tuzo inakuja nyumbani. Sasa baada ya Adam Mchomvu kwa amemposti Diamond na kusema kwamba yeye tuzo akailete, na akishaileta break ya kwanza ile Clouds, na Diamond akaja akacomment akasema eyo Mchomvu, anakuweka alama ya moto. Baadaye alikuja Uncle Shamte akaja akasema kwamba dunia itatikisika kwa ravu ambayo umeweza kuionyesha. Yaani Uncle Shamte kwanza mwenyewe ameweza kushtuka na kusema kwamba mbona upendo umezidi sana, kwa sababu jana ilikuwa ni habari ya tunasema ilikuwa ni story ambayo ilikuwa inatrend sana mtandaoni, ilikuwa ni Diamond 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 Diamond, Twitter kila sehemu na Instagram ilikuwa ni Diamond kuhusiana na hii swala. Kwa hiyo Uncle Shamte amekuja akasema kwamba dunia itatikisika kwa upendo ambao umeonyesha, akaweka alama za kushukuru, akaweka love pamoja na upendo. Kwa maana yake unaona kwamba ni mtu fulani ambaye Uncle Shamte ameweza kufurahi kuona kwamba kijana wao anapendwa vya hali ya juu. Na huyu hapa kaja kusema kwamba hivi uncle, nina furaha kuona hivi. Huyu hapa kaja kusema kwamba natambua uwepo wa uncle wa taifa. Shikamo uncle. Huyu hapa kaja akasema, huyu ni Babu Tala akasema nakuletea tuombe dua, alafu akaweka hashtag Swahili Nation. Huyu hapa kaja akasema, kuna mwingine akasema kwamba akili mingi ipo Arusha big bro. Huyu hapa kaja akasema kwamba kunywa soda isee. Huyu hapa DJ, huyu hapa anajiita kwamba Adamu, hakika umefanya kitu cha maana sana. Huyu hapa anaitwa WCB chama la mtaa. Hakuna baya bro, umefanya kitu kizuri sana. Huyu hapa ni Kimkanyindo, huyu hapa ni IT wa WCB. Akasema BET Award ije Tanzania. Huyu hapa akasema kwamba ayo Mchomvu, wewe ndo mchizi wangu kiukweli, kama ulichokifanya ni big up sana bro. Huyu hapa kaja kusema kwamba leo umenifurahisha sana, hebu tufunge mipaka ya mziki wa nchi yetu Tanzania. Ulichokifanya kitu kizuri sana bro. Huyu hapa kaja kusema bravo Adam Mchomvu. Huyu hapa kaja kusema kwamba tukisema Clouds is the people station we mean, kwamba tunaposema kwamba Clouds FM ni chaguo la watu, ni redio ya watu, tunakuwa tunamaanisha hakika. Huyu hapa kaja kusema kwamba yani Diamond Platnumz sasa hivi anawafanya kama makatuni, ndio maana anawadharau, yani yeye machawa wake wanawatukana, alafu nyie mwanza kujipendekeza kwake. Hivi nyie unataka na wewe upate gari Adam Mchomvu? Hapana bana, wewe jamaa kama unakosea fulani, kwa sababu wanasupport sisi, wanamsupport Mtanzania mwenzao, sio kwamba anataka gari. Wewe una maoni gani? Shusha comment yako hapo na sisi tutapita nao, tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Chao.